Iko imefika ile wakati iko
Relax madam,
Nimwambia hivi,
imefika.
relax, relax.
Huko ni kwangu na niko na right ya kuongea venye
Hebu niambie.
alinipigia simu
nataka.
Mm?
akaniuliza ati uko wapi? Nikamwambia kiasi mimi niko busy, tutaongea baadaye.
Mhm.
Hata maybe alikuwa anataka surprise.
Mhm. Mhm.
Ndio maana amekuja sasa hivi huku akanipata tuko tunaongea na huyu, na hakuna kitu nilikuwa nafanya,
Mhm. Mhm. Okay. Hakuna kitu inaendelea.
Hakuna, hata alikuwa amekuja kunielezea vile anataka kuoa msichana wangu.
hakuna kitu inaendelea. Ndo sasa kuingia hivi
Eh?
Hebu relax basi mami, nikuulize if other than hiyo kufikiria, ni nini ingine yenye imekufanya ukafikiria maybe wako na kwanza ako na mimba.
Sasa sijui huyu maneno zingine anatoa wapi. Hey.
Msichana alikuwa ende clinic leo, ukamwambia uko busy. Alikuwa ende clinic kama hakuwa aende?
hakuenda.
Hebu muulize ndio huyu hapa.
Si nilikuwa nakupigia twende ukaniambia sijui uko busy. Mi sikuenda juu nilikuwa najua unakuja huku.
Uko serious?
Sikuenda.
Yaani unamuuliza kama ako serious alienda na alikupigia simu.
Simu ni za nini mnataka? Unajua mimi nashangaa simu
Hapo kwanza wapeane simu, wewe peana simu yako kwanza
Acha
ni za
wewe.
sawa, simu ni ya nini sasa mnataka niwape?
nini?
Mnaongeaga na huyu madam? Unaongeanga naye?
Hatuongeangi.
Hatuongeangi, hatuongeangi,
Amuongeagi? Uko na namba yake?
Mi sina.
sina.
Si, hamuna na nyinyi marafiki, mmekuwa friends.
Tunapatana tu huko kwa barabara.
Tunapatana tu kwa barabara tukaongea sasa.
Okay, hauna namba yake.
Sina namba yake.
Na wewe una namba ya Mugisha.
Mi sinanga namba yake.
Aya, nipatie simu yako Mugisha. Give me, nisaidie simu yako.
Uangalie nini?
Si hakuna kitu mnaendeleza.
Simu ni za nini mnashinda mkiitisha simu?
Simu niko nayo.
Wapeane simu.
Nataka huu msichana wako akuwe satisfied hamulali pamoja.
Kwani hatuwezi mwambia hivi naamini?
Hakuna kuambiwa.
Mam, sisi mimi kama mimi sina simu.
Mam nini?
Si unaamini huyu chali yako?
Peana simu. Mam, si nilikupigia siku ingine?
Hauniamini? Yaani uniamini?
Peana simu mam.
Yaani nimekula mikate na uniamini?
Peana simu.
Si ndio? Hivyo ndio unataka kusema?
Kunilia si kitu. Peana simu. Wewe hebu kwanza peana simu yako.
Simu sina.
Sijui unanyamazisha nyamazisha
Mimi sipeani
Mimi sina simu.
nini hapo.
simu. Acha nichukue simu yangu sasa niende.
Atu
Unaenda wapi?
Mimi naenda kwenye nilikuwa nataka kuenda.
Unaenda wapi bro?
hebu rudi huko.
So unaitishwa simu ndo unataka kwenda?
Abuka chini. Peana simu.
Kwani sasa simu yangu nipeane sasa muangalie nini?
Si ndio hiyo nakwambia, ndo
Peana
Nini?
tuone kama una cheat bibi, demu yako, sijui ni demu yako ama ni bibi yako.
simu.
Ni demu yangu.
Ndio hiyo sasa tunataka kuona kama you're cheating
Peana simu.
Na uangalie nini?
on her.
Peana simu.
Na uangalie nini?
Peana simu.
Sipeani.
Si simu ni private, simu inakuanga nini? Simu inakuanga private.
Unaona hivi ndo wanaanzanga.
Eh?
Hadi ile siku ingine niliwauliza hivyo ndio mlikuwa mnajifanya fanya.
Madam, simu yako unaweza kuja kila mtu unampatia simu yako, kila mtu simu yako unakipata.
Peana simu.
Hakuna kitu tunaficha.
If niko na good reason ya kupeana, nitapeana.
Hakuna kitu yenye tunaficha sisi.
Ndio hiyo sasa tunataka kuona.
Kwani hatuwezi waambia hivyo na muamini hakuna kitu yenye tunaficha?
Peana simu mam.
Nimekwambia mimi sina simu.
Peana simu mam.
Acha nitoke.
Mwisho niliona lini na simu?
Hakuna kaa huko.
Mkimalizana sasa, mkimalizana kuongea mambo ya family yenu,
Rudi huko.
Unaenda wapi mister?
Unaenda wapi?
acha nitoke sasa.
Rudi.
Kuja, acha kuenda. Hakuna kuenda, unaenda mahali. Kuja tumalizie. Sasa si wewe ni part of their family ama you are not?
Hakuna kwanza place anaenda. Hebu peana simu.
Muangalie nini sasa kwa simu yangu?
Peana simu. Peana simu. Simu iongee kama uongee kama simu umeshapeana.
Ni shida gani iko?
Tupatie simu yako, Mugisha, tumalizane hii story sisi tuende zetu.
Na muangalie nini kwa simu yangu?
Peana simu.
Tutashinda tukirudia kukuambia.
Si ndio?
Simu inakuanga private.
Kwani simu
Si nyinyi hamna uhusiano nyinyi wawili.
Kwani hatuwezi waambia hivyo na muamini hakuna simu?
Mama, hebu kwanza peana simu.
Amini.
Hebu
Nimekwambia mimi sina simu.
una simu nini? Yenye tulikuwa tunaongea na wewe ilikuwa nini?
Sina simu mimi. Nilikuwa nimeomba.
Ulikuwa hata alikuwa ameomba. Huyu mama anakuanga hypocrite sana. Usimwamini, ako na simu.
Usijaribu kuniongelesha hivyo, usijaribu kuniongelesha hivyo.
Uko na simu.
Umesikia?
Peana simu.
Usijaribu kuniongelesha hivyo.
Peana simu. Na usipopeana ama tupigie baba saa hii aseme uko na.
Nimekwambia simu sina. Mpigie, umpigie, mpigie.
na amekwambia mara ngapi sasa ana simu na
Wewe peana simu,
Anataka nishinda
unataka fanya aje?
nyamaza, no peane simu.
nikijirudia, nimesema simu sina.
Nyamaza no peane simu.
Simu niko nayo sasa, simu iko na shida gani?
Peana simu. Hey.
Nikupe iko na shida gani simu yangu?
Explanation mingi ni za nini? Peana simu.
Leta simu.
Ni nini unataka kuangalia?
Peana simu.
Tupatie simu yako. Tukimalizana nayo tunakurudishia actually.
Sasa hata simu mnataka kumnyang'anya simu yake.
Kwani ni yako? Ni yako
Simu yake lazima
Ona venye anakuanga na
simu madam.
mumnyang'anye. Simu yake lazima mumnyang'anye, eh?
kierere.
Keti hapo madam.
Eh?
Keti hapo brother.
Simu yake lazima mumnyang'anye.
Peana simu.
Si wewe unakataa na yako? Si uko nayo na unakataa nayo? Acha tuangalie yake. Sawa?
Mnaangalia nini?
Tupatie simu yako.
Ako na
Mi sina simu.
Weka password hapa mister. Si hakuna uhusiano mko nayo? Si amlali pamoja, si ndio? Tuweke password. Mbona umevaa hizi kwa mikono?
Hizi nilikuwa na shida.
Sasa hata vile mtu atavaa mtamuuliza.
Madam, relax.
Eh?
Anakuanga na kierere ingine hata sielewi inatoka wapi. Hebu peana simu mbio.
Si ndio? Hii ndio huwa natumia sana.
Na hii yenye ulikuwa umeficha huko juu.
Hiyo nilikuwa tumeweka hapo hivyo haitumikangi.
Sawa, ni sawa. We are going to check on them. Pia hii letter. Si uko na simu mbili wewe?
Sasa simu zangu lazima muangalie kila simu, si ndio?
Kwanza
Wewe acha usistuke madam.
Eh?
Na hii simu hakuwa anakubali nishike.
So hizi simu zote mbili ni zako. Yenye tumepiga hapa ikaleta mtu wa nduthi, yenye umesave Mugisha mtu wa nduthi, si ndio? Mugisha, mbona ulisema una namba huyu madam?
Yes. Mi sina.
Na hii yenye tumepiga hapa na umemsave pia at the same time.
Kwani mi sio mtu wa nduthi.
Lakini si wewe ndio umemsave?
Hapana. Inaweza kuwa ni ya mtu mwingine, mi sio mtu wa nduthi.
The same number tumepiga. Wewe ama si umepiga, si hiyo namba ndio umeweka?
Na si ndio?
Anaweza kuwa amekosea namba.
Amekoseaje namba Mugisha?
Nakosea hadi namba ya mamangu.
Okay, hiyo namba si ni ya Mugisha?
Eh, ni yake.
Ni ya Mugisha, si ndio? Haya. Mbona unakata? Na huyu madam anasema ni yako?
Hao watu wananibeba ujinga sana.
Kwani ujinga gani?
Kama unanibeba beba aje wewe?
Haya, ni sawa. Wacha tuanze na hii ya Mugisha. Mugisha, huyu kwanza hivyo venye hii namba chat, wewe hata hujamsave. Wewe hata hujamsave, lakini yeye amekusave mtu wa nduthi. Haya, acha tuone ni nini mnaendeleza kwa hizi simu.
Angalianga vizuri.
Ati nini?
Angalianga vizuri, anaweza kuwa amekosea namba.
Hajakosea na amekoseaje namba na amepiga ikasikika huko juu.
Inaweza kuwa ni mtu mwingine sasa ameacha simu na
Ameacha simu na hii simu ni ya huyu madam.
Hii simu situmiangi.
Lakini ni yako, si ndio?
Sikatai ni yangu lakini situmiangi.
Exactly. Now the phone is yours but you don't use it, si ndio?
Hey, madam, lakini si umekuja sana. Simu ni za nini unataka kutumia?
Haya, ni sawa sawa. Nyinyi hakuna uhusiano mnaendeleza. Huyu ni mtu wa nduthi na huyu mtu wa nduthi anasema hiyo namba ni wrong number. Haya. Wewe amekusevaje?
Huyu ati love. Love my food.
So huyu love mwenye ako hapa ni wewe. Angalia hii namba. Ni wewe.
Eh, hiyo ni yangu.
Haya, kuna love. Alafu kuna wewe. Kuna Sarafina.
Ah, ati what?
Sarafina, kuna Fei, kuna Sarafina, kuna Fei, kuna wewe namba yako pia imepopa hapa.
Sarafina ni beshte yangu. Huyu mtu anafanya nini na namba ya Sarafina? My best friend.
Sarafina ni nani?
My best friend. Hadi anakujanga home. Anakujanga hey my.
Mogisha. Sarafina ni nani?
Sarafina ni demu yangu.
Demu yako.
Si ndio?
Na huyu ni nani?
Na kwani uko na wasichana wangapi?
Na huyu ni nani?
Mi beste wangu.
Beshte yako. Na ni beshte ya demu yako.
Si ndio?
Okay, mnaongeleaga nini?
Hiyo tulikuwa tunaongelea juu huyu
Hadi unaona ana maneno.
Amefanya nini? Amefanya nini?
hakuna.
Okay, mnaongeleleaga nini we na best friend yake?
Tulikuwa tunaongelea juu ya nini?
So hata hujui mnaongeleaga nini? Sawa, acha tusome messages. Hizi ndizo zitatuambia ukweli. Mliongea na Sarafina asubuhi, kuna huyu Love alikuwa amekwambia leo sitaweza, labda tufanye kesho. Hiyo hata ni hiyo ni ya huyu dem. Kwa SMS hakuna anything. Aya, WhatsApp umepin huyu msichana chats zake. Alafu acha tuingie archives. Juu ninaona hapa ni group iko. Alafu kuna huyu madam, huyu madam hata ni kama alikutumia picha Sunday. Hii si ni wewe? Ni WhatsApp na hajakusave lakini mlitumia na picha. Si, kwa nini?
Picha kia hapana.
Si, hii picha ni ya nani?
Hiyo picha si yake. Hakukuwa nimeangalia.
Kwani huyu madam ajui? Ati uko umeangalia?
Nakwambia huyu mtu anakuanga very fake.
Hiyo picha si yake.
Huyu ni wewe?
Eh, ni mimi.
Na mbona huyu anasema ati hizi si za, hii si wewe?
Mbona mfanani?
Na si iko kwa simu yako Mugisha.
Unajua wewe kuna venye
This, hebu angalia this lady. Si huyu ni yeye, huyu na anasema ni yeye alikutumia picha Sunday.
Hapana, hii picha si yake, haifanani. Hadi sasa uoneshe mtu mwingine.
Hebu angalia kama hii si picha ya mama yako.
huyu si ni mam. Unakana nini we kijana?
Wewe uangaliange vizuri macho yako.
Ni sawa Mugisha. Huyu alikutumia picha Sunday na akakutumia picha na akakwambia kuwa na Sunday poa. Ukamwambia ngoja ngoja, nyamazeni, sijui mnaongelelea nini. Alikwambia kuwa na Sunday poa, ukamwambia sawa my darling. Kwanza nilikuwa nafikiria leo, hebu relax.
Hizo message hukufuta.
Si mmesema hakuna kitu mnaendeleza. Nilikuwa nafikiria leo tutapatana, lakini baba Eve anakam leo jioni. Ukamwambia you can spare some time, niko patana, relax.
Na nilikwambia ukisoma message unafuta.
Niko patana na wewe masaa ingine. Mnyamaze nimalize sijui mnaongelelea nini. Oyo, huyu akasema iko patana jioni. Huyu akasema kama atatoka mapema, lakini sidhani kwa sababu hata Eve ana kuja na marafiki zake.
Nimekwambianga ufute hizo message.
Ebu nyamazeni.
Sasa sijui ni maneno gani unaniletea.
So mnaongeaga.
Ah, tuongeangi.
Na hizi message ni za nini? Tuendelee. Huyu akakwambia unaweza ambia bwana yako kwa sababu the last time Mama Eve nyamaza.
Pia nilikwambia ufute.
Si umesema hakuna kitu mlikuwa mnaendeleza? Hapo umemwambia huyu ndio amekutext akakwambia unaweza sema ni bwana yako kwa sababu mostly hakujangi mara mingi. Huyu akasema unajua ni 2 months na saa hizi itaanza kuonekana. Mugisha akatext akasema ama nafanya mambo polepole.
Hiyo ukufuta. Nilikwambia tufute ma message tunafute hizo message.
Ebu relax.
Na usikii?
Makosa sasa nimefanya.
Tuambieni basi ni nini inaendelea.
Kuna
Mnaongelelea nini?
Hakuna.
Nani ako na mimba hapa katikati ya nyinyi wawili?
mwenye kuna mimba.
Huyu amesema acha nimalizie hii text message na mwache kuongea. Sawa? Mwache kuongea nimalize kusoma message. Huyu amesema unaweza ekelea bwana yako sababu hakuji mara mingi. Huyu akasema nini? Ni 2 months inaweza onekana. Huyu akakwambia nilikwambia nibaie wewe dawa ya kutoa ikiwa umri mdogo, wewe kataa. Huyu akasema I'm not ready to die. Sijawahi jaribu kutoa mimba, ikuwe hii ndiyo ya kwanza.
Ati?
Huyu akasema nini? Akamwambia sawasawa, ni natatua maneno. So this is conversation between you and Mugisha.
Wait.
So kumaanisha uko pregnant madam?
Wait. Wait. You have uko na mimba mam? Uko na mimba? Huko umepea mamangu mimba wewe. Abuka chini, sijui unanishikashika nini? Umepea mamangu mimba na uko na courage ya kunishika.
Mugisha, umeweka huyu mama mimba, umekuwa mkilala pamoja?
Yes. Hapana, hatujawahi tulala pamoja na yeye.
Hizi conversation hapa zinasema nini?
Kwani hizo message sijui zilikuja lini?
Oh.
Zilikuja aje?
Yeye anasema ako na, are you pregnant?
Yeah. Niko na mimba.
2 months.
Pregnant ya nani?
Yeah.
Ni ya nani?
Ni ya nani mam?
Yeah.
Cheki huyu mtu.
Kai.
Hadi sijui nianze wapi.
Mugisha.
Kai. Kwani sasa mimi nilimwekelea mimba?
So wewe, hey, mister.
Hiyo
Yaani umepea mama na mtoto wake mimba na unasema wewe yuko hapo.
Kuja hapa wewe kwanza, uko tumepea mamangu mimba.
hapana.
Kaa chini na uniache.
Sikia, kwani mimi nimekuwekelea mimba?
Sasa unataka kuruka mimba yako? Si tulikuwa hapa tukiongea maneno ya mtoto wetu.
Hiyo mimba si
Umemwambia, oh, so mlikuwa mnaongea mambo ya mtoto, si ndio?
hapana.
Mugisha, wacha kutubeba ujinga. Huyu madam umemwambia ekelee bwana yake ati mimba ni yake, si ndio?
Sasa unataka kuniruka?
Si
Hebu relax, relax.
Unataka kuniruka? Eh?
Hebu tulia.
Unataka
Hebu tulia.
kaa pole.
kuniruka?
Tulia. Kwani sasa hiyo mimba kunasema ni yangu?
Ni ya nani mwingine? Ni ya nani mwingine? Si wewe ulikuwa unaniambia niekelee bwana wangu. Sasa unataka kuniruka, si ndio?
Kwani nimewekelea mimba mtoto wako na wewe pia?
Ah, wewe ukisikia hizo tamu zote zote mbili huku unajua hivyo kama tutapata mimba, si ndio? Hivyo ndio unataka kumaanisha hivyo, si
Kwani hiyo
Mugisha, so umekuwa mkilala na huyu madam, si ndio?
ndio? We?
Na kukosea vibaya sana. Kuna huyu msichana anaitwa hapa nani, Sarafina. Sara, uko na okay, umepea huyu mama mimba 2 months na unamwambia kele bwana yake, hebu nini, relax nani, relax hivi. Na unamwambia kele bwana yake ati mimba ni yake. Ukweli uongo? Juu hizi ni messages ziko hapa.
hiyo ni uongo. Ni uongo.
Unaniruka. Unaniruka sasa hii. Sasa unaweza niruka mbele ya mtoto wangu, si ndio?
Lazima nikuruke. Kwani mimi
Unaniruka nini? Si wewe hata si ulikuwa umeniambia nitoe hiyo mimba nikakataa, eh?
Wachana na simu, wachana na simu.
Eh?
Juu nataka nisome hata za Sarafina. Kuna huyu msichana amepop hapa sana sana, Sarafina mnaongeaga sana. Hata kwa Facebook nimepata ndiko mna chat.
acha niangalie kidogo.
Relax, ngoja. Sarafina alikutext leo asubuhi. Akakwambia leo naweza patikana lakini sitakuwa for many hours. Huyu akasema haitakuwa sana, nataka tu nikuone, moyo wangu usikie vizuri. Aya, Sarafina akamwambia what do you want from me? Ukamwambia hata kunipea tu chance kidogo,
Kwani wewe uko na wanawake wangapi?
Mwenye najua, najua.
kunipea, ngoja, kunipea chance kidogo haitawa shida.
Mwenye niko nayo najua.
Sarafina akakujibu akakwambia but you dating think itakuwa appropriate ukinitaka na bado uko na rafiki yangu, akijua mambo itakuwa mbaya. Ukamwambia usisumbuke na hayo, mimi shakupenda na moyo yangu yote.
We?
So this is Sarafina.
Hii roho yangu mama kupatia wanawake wangapi?
Oh my God.
Sarafina ni rafiki ya huyu. Bado unamkatia.
Sawa. Ndio.
Unamkatia.
Ulikuwa unaniambia nikuzalie ukijua uko na utakuwa unatafuta tafuta
Eh? Alikwambia umzalie?
Please, aki please.
Aliniambia nimzalie.
Please.
Sasa
Unamzaliaje madam na uko na bwana?
ni mapenzi tu.
Na uko na bwana unaweza nizalia aje?
Hadi sina words totally.
Please. Please.
Tabu kwanza niangalie, nataka uniangalie uniambie you are dating my mom, you are dating my best friend and at the same time you are dating me, si ndio? Si ndio?
Yes.
You have the courage to say yes to me, si ndio? We kwanza huyu mwanaume.
Kiasi please. Kwani sasa umesema mara, umesema mimi nimekuwekelea mimba. Tafuta kwingine hiyo mimba.
Nitafute kwingine na hadi evidence madam umesoma aje?
Tafuta mwenye
So okay, wewe ndo
Alikuwa ameagree, sasa unataka kuniruka,
kwani
ulikuwa
si ndio?
naweza
umemwambia uko na mimba. Wewe ndo ulimwambia uko na mimba na akasema akupatie pesa ukatoe. Ukamwambia.
Mimi sitoi. Sasa unasema sijui mimi niende nitafute kwingine, natafuta kwingine aje?
Kwani sasa naweza kuwekelea mimba na uko na bwana wako? Hiyo mimba iwezi kuwa yangu.
Si ulikuwa umeniambia, oh, ile masaa ulikuwa ile text yenye ulikuwa umetext ukiniambia niekelee bwanangu juu hakujangi. Sasa unaniruka, si ndio? Hivyo ndio unataka hivyo sasa unataka kuniruka?
Nimekataa kabisa, hiyo mimba si yangu.
Umekataa kabisa mimba sio yako.
Uko na bwana, hiyo mimba si yangu kabisa.
So unataka kusema mimba ni ya bwanake?
Hiyo mimba inaweza kuwa bwana yake.
Acha tutajua tu ukweli. Madam, iko wapi hiyo simu yako? Kuna hiyo simu ulikuwa unakataa nayo hapa. Hii phone ndo itatuambia ukweli. Hii simu ndo itatuambia ukweli.
Ambia mimba ni si wewe ndio uliniambia nikuzalie?
Nimekataa kabisa, hiyo mimba si yangu. Tafuta kwingine.
Wewe ndio uliniambia nikuzalie.
Kama
Hapana.
Si hivyo ndio uliniambia nikuzalie.
ulipeana mimba, sikubali ulipeana mimba, mi siwezi endelea na mtu kaa wewe.
Na ukasema utalea huyo mtoto.
Hapana.
Siendelei na wewe, so kubali mamimba zako.
Mimi nashangaa, guy, nitaanzia wapi Mungu
Hata ukienda ukipeana peana hadi watoto huko
Babe
wangu?
chini huko.
Mimi
usikasirike.
Bebu.
nitaanzia wapi?
Dere ni nani?
Eh?
Dere ni nani?
Ni rafiki tu yangu.
Dere ni rafiki yako. Haya, Dere alikuambia nitakutumia before saa 7 ifike.
Wa?
Ukamwambia kwani bado nitashinda nimengoja, hii pesa iko na kazi. Akakwambia si unajua I don't fail kukutumia, nikikuahidi bado nitatuma.
Abu wait.
Haya, huyu ni Dere. Huyu akamwambia
Huyo nilikuwa nimemwitisha pesa ya food, sina food kwa nyumba.
Food gani mam? Daddy analipa rent.
Sina chakula. That's why nilikuwa nimemwambia nitumie pesa.
Hapana, ngoja mam. Daddy analipa rent.
Mahitaji ni mingi.
Kuna analetanga food kwa nyumba, si ndio? Ananilipianga school fees, kila kitu.
Umesahau nilikuwa nimekulipia tuition. Nilikuwa nimekulipia
haya,
Hakuna tuition mam.
tuition.
huyu Dere akakwambia labda ngoja ngoja.
Unapenda pesa sana.
Dere akasema na imekuwaje unanitisha pesa kabla hatujafanya maneno yetu? Huyu akasema ninahitaji as soon as possible kwa sababu ni emergency. Wewe utakuja hata kama ni round 2 tutaenda, ita compensate pesa yenye imetumika. Ni emergency na unipigie. Aya, hakujibu. There is also another person. Simon ni nani?
Hey, ushashikwa.
Nilikwambia.
Umeshikwa.
Simon ni nani? Simon alikutext akakuuliza bado husband ako around, ukamjibu hata tuko na family meeting kwa hivyo anaweza toka kesho asubuhi.
Usiongei. Ongea.
Hiyo family meeting gani?
Ukikuja nitakuona hapo kwa stage.
Family meeting gani?
So kuna Saimo, kuna Dere na kuna Mogisha. Mogisha, wewe umeambiwa mimba ni yako na ukasema utatuma pesa ya kutoa mimba. Kumaanisha umekuwa ukilala na huyu mama, si ndio?
Hapana.
Unasemaje hapana na hii? Kwani yeye hajui kitu anasema? Huyu mama hajui kitu anasema?
Aju. Aju.
Kama hujui ulikuwa umekuja kwangu kufanya nini?
Hapa kwako. Tulikuwa rafiki na huku kwa barabara hivi hivi na hivi.
Ukinipigia simu unasema unataka kukuja, ulikuwa umekuja kufanya nini? Ulikuwa umeniletea pesa?
Alikuwa ameleta pesa ya nini?
Ati niende nikatoe mimba na mimi sitoi.
Ulikuwa umemletea pesa aende akatoe mimba?
Mimi mwenyewe sijamwambia story ya kutoa mimba.
Lakini mumekuwa mkilala pamoja. Juu hizi simu zinaoneshana. Unawezaje mwambie atoe mimba kama hamkuwa mnalala na yeye? And to make the matters worse, uko na msichana wake umemweka mimba, ako 1 month old, alafu at the same time unakatia rafiki yake.
Yaani unaruka mimba we mwenyewe ukisema we ndo na nini?
What is that?
Na hiyo siku na tukaenda hospitali na wewe na nikapimwa.
Tulienda na wewe?
Ukaamini hiyo mimba ni yako. Sasa kwa nini unaruka?
Mogisha, mbona unaruka huu madam?
Kwa nini unaniruka?
Anataka
Kwa nini unaniruka?
Lazima nimuruke sasa.
kujifanya venye
Kwani vile alikuwa ananiwekea makosa.
Unaniruka kwa nini? Na kama madam nikuulize, amesema mimba si yake. Mbona alikuwa anakubali kunipatia pesa na yeye nikatoe?
Ndo nashindwa.
Mbona?
Pesa mimi nimesema hivyo sasa nikupee pesa ya kutoa mimba.
I'm out of words.
Kwani wanaume wanakaa aje?
Kwa naweza
Wa?
Wewe ukilala na kwanza, by the way madam, ulikuwa unajua vizuri huyu ni chali ya msichana wako, but unalala na yeye at the same time.
kupea pesa?
Ni mapenzi.
Mapenzi ya nini?
Mapenzi gani mam?
Mapenzi yenye baba anakupeanga bado hujaitosheka hadi sahi.
Babako ni mzee. Wewe huyu kama huyu ni kijana.
Sasa ndio unajua ni mzee. Sasa ndio unajua ni mzee mam. Ukimwambia sijui atikuja hadi akikuja huku usiku unaniambia sijui ende ulale sijui wapi. Kumbe unakwanga ukienjoy mapenzi nini mzee?
Wewe ni babako amezeeka.
Amezeeka nini mam? Unafaa umpe heshima yake kama baba kwa hii nyumba.
Nani amekwambia simpangi heshima? Akikuja nini simfanyangi?
Heshima ni ya vijana wa mtu.
Si uliniambia nitoe mimba, ulikuwa unaniambia ulikuja hapa ukaniambia unaniletea pesa za mimba. Mbona sasa unakataa?
Lazima nikatae kabisa.
Unakataa kwa nini? Sisi tulikuwa na wewe tuko tumeongea.
Ulikuwa unaniwekelea makosa sasa.
Sasa hivi hao wamekuja ndio unakataa. Kwa nini unakataa mimba?
Kwani
Nauliza kwa nini unakataa mimba? Eh? Nauliza kwa nini unakataa mimba?
nimekataa kabisa juu. Nimekataa kabisa.
Unakataa kwa nini?
Unakataa na mimba ni yako?
Nauliza. Eh? Unakataa na mimba ni yako?
Nimekataa kabisa.
Unakataa na mimba ni yako? Eh?
Kiasi.
Kiasi ndio kusema nini? Hiyo ndio kusema nini?
Unakataa kwa nini?
Acha tuongee, acha.
Tunaongea nini? Eh? Eh?
Nimekataa juu alikuwa ananiwekea makosa.
Na kuwekelea makosa ile wakati tulikuwa na wewe ulikuwa unajua tunakuwekea
Okay, mmekuwa mkilala pamoja?
Tujawahi lala pamoja na yeye na huyu.
makosa? Eh? Ulikuwa unajua hivyo?
Na
Huyu madam huyu hata tuharibia maisha yetu mimi na msichana.
Mr.
Hutatuharibia. Umesikia?
Mugisha, unalalaje na mama na mtoto wake?
Eh?
Imagine.
Imagine ndo kuuliza nini?
Imagine umekuwa ukilala na wao wote wawili.
Ulikuwa unajua
Tujawahi lala pamoja na huyu.
hakuna, unakataa.
Sasa mimba si yako na mimba?
Unakataa hizo miaka zote, hizo siku zote ukikuja hapa. Si unakujanga hapa?
Singewahi jua sasa kama kuna mimba.
Sasa hivi unajua si nilikuwa nimekuambia na nikakuandikia message, eh?
Kama kuna mimba, sasa kuna bwana. Siko na bwana.
Bwana ndo kusema nini? Ile wakati bwana wangu hakuwa, si wewe ndio ulikuwa unakuja?
Mimi sijawahi kuja sasa hapa kwako sasa tulale na wewe na pamoja.
Wacha kushinda ukidanganya, nauliza si wewe ndio ulikuwa unakuja?
Hapa.
Okay, ndio maana huyu msichana alikuwa anakuambia mkuje, unakataa.
Hey. Eh.
Nimekataa juu ulikuwa unaniwekelea mimba na si yangu.
So hii mimba sio yako, unataka kumaanisha hivyo, si ndio?
Si yangu kabisa.
Hii mimba unataka kumaanisha sio yako, si ndio?
Nimekataa.
Hii mimba unataka kusema sio yako, si ndio? Eh?
Mpige kabisa. Huyo hata anataka kupigwa.
Utatuharibia maisha wewe kijana, eh?
Okay, Mr. Mugisha, hebu wacha vita basi.
Yes.
Wacheni vita, wacha vita.
Kwa nini
Hakuna
Mbona
anataka kutuharibia
wacha vita.
unakataa?
maisha, eh?
Mbona unakataa ati
Wapigane.
Nimekataa kabisa.
mimba na mmekuwa mkilala pamoja?
Kwani anaweza niwekea mimba na ako na bwana?
Unajua
Nakuwekeleje mimba na umekubali mpaka kunipatia pesa nenda nikatoe?
Niulize.
nakuuliza swali moja.
Eh?
Unawezaje ambia mtu nitakupatia pesa ya kutoa mimba kama mjalala na yeye?
Kama na mbona ulikubali unipatie hiyo pesa na nikatoe mimba kama unajua vizuri sio yako?
Ati hakuniambia sasa hiyo pesa ni ya kutoa mimba.
Si wewe ndio umemwambia aende akatoe ikiwa bado mchanga, yeye akakwambia
Ni
Mbona unakataa?
hataki.
si kufikiria vizuri kwa simu.
Ufikiri nini?
Alikuwa ananiambia nitumie,
Ufikiri vizuri.
Madam, huyu sijui tutamfanyia nini huyu? Eh?
Ufikiri nini?
alikuwa ananiambia nimtumie pesa, sijui kama anaweza nirudishia hivi.
Ufikirie nini? Eh? Ufikirie nini?
Mam, kwanza huyo anataka kwanza
Kumbe
Eh?
apigwe vizuri. Huyu kwanza
Eh?
huyu
tumpige vizuri mam.
Ufikirie nini?
sikujua
Apate adabu.
Ujui nini nini? Ile wakati nilikuwa nakutolea nguo ulikuwa unajua hiyo maneno yote?
sikujua uko na mimba.
Ulikuwa unajua? Nakuuliza ulikuwa unajua?
Hiyo nimekataa kabisa, hiyo mimba si yangu kabisa.
Unakataa nini? Unakataa nini? Ukiniambia nikuzalie ulikuwa unajua hivyo?
Songa huko.
Ulikuwa unajua hivyo? Eh?
Kwani mnataka mnipige?
Si ndio?
Tutakupiga uko kwetu, tutakupiga sisi wote, tutakupiga.
Acha kukupiga kwanza. Unapigwa si ati tuna
Tutakupiga.
We, Mister,
Hiyo ni
Hai?
unawezaje pea wasichana mama na mtoto wake mimba na unakataa?
Na anakataa.
na bado ako na rafiki yangu.
Na rafiki yake bado unamtaka.
Kwanza hiyo inaniuma. Sarafina akikujanga home unajifanyanga venye hata hutaki hata kumsalimia.
nimekataa juu ya huyu ya huyu mama.
Eh?
Unakataa nini na mpaka
Mama huyu mtoto
Lakini mmekuwa ukilala na yeye.
evidence iko?
huyu tujawahi lala pamoja na yeye.
Mugisha, wacha kushinda ukidanganya.
Ndio.
Hey, madam, huyu kwani anataka aje huyu?
Si ndio hizi? Si ndio hizi messages hapa?
Eh?
Si ndio hizi messages hapa ukimwambia nikutumie pesa, aikelea bwana yako mtoto ni wake, nikutumie pesa angali mtoto mbichi.
Ni nini
Umesema mtoto ni mbichi. Atoe angali mtoto ni nini? Mimi ndo nimeandika hizo message.
Unajua, acha
unajua nini?
Okay,
niwaambie.
Nini sasa unataka kujua nini?
sawa. Nilikuuliza kama uko na namba ya huyu madam ukakataa. Kwa nini ulikataa? Ulisema huna. Kwa nini ulisema una ilikuwa kwa simu yako?
Hiyo namba sijui vile ilikuja kwangu kwa
Hujui nini? Hujui nini? Sasa wacha ikuwe mbaya mbaya, si ndio? Tunaanikana, si ndio?
mbaya mbaya kiaje.
Huyu ndiye alinikatia, madam. Hakuwa ameniambia by that time wakati wako na msichana wangu. After tumeshalala na yeye ananiambia kuna msichana wangu. Sikuwa na otherwise.
Na wewe mbona ukaona tu uendelee kulala na yeye?
Sasa nilikuwa na ni promise mapenzi hadi hata sikuwa nakumbuka hata mtoto wangu.
Mapenzi na mtoto wako bado, anawezaje acha mtoto wako akuje kwako na udhania ati anakupenda?
Aliniambia hata wayuko pamoja ati waliachana. Ningefanya nini madam? Waliniambia waliachana na ati walijai lala hata na yeye.
Mbona ukafanya hivyo?
Sasa makosa hata sio yangu, makosa ni ya huyu. Na sasa hii huyu namwambia niko na mimba na akaniambia nimzalie.
Makosa gani? Makosa gani sasa?
Sasa hii niko na mimba ananiambia ati nitoe.
Mwenye
Na wewe sasa madam, mbona unalala na hawa wanaume wote?
unaweza nizalia mtoto na uko na bwana. Mwenye nilipea mimba ni huyo. Huyu. Sikatai mimba ya huyu kabisa.
Niache.
Madam, unajua pia wewe ni mtego ulijirusha kwa sababu you've been sleeping with
Atukate.
Sijui vile anataka.
men. Sasa hata hujui kama mimba ni ya Mugisha ama ni ya Saimo ama ni ya Dere ama ni ya bwana yako.
Madam, hakuna mtu mwenye ajuangi kwenye alikuwa.
So unajua.
Hata kuku ikienda kuku inaendanga inajua baba mtoto mayai yenyewe ndio nani. Si ni ukweli?
So Mugisha, huyu madam akisema mimba ni yako, hakosei akisema juu yeye ndio mwanamke na anajua.
Eh, mimi ndo najua kwenye nilikuwa. Na ni wewe ndo nilikuwa na wewe.
Kama amesema hivyo, mi simuamini.
Iwezi kuwa
Uniamini aje?
Sasa utafanya nini juu huyu ako na mimba na huyu ako na mimba?
Uniamini aje?
What are you going to do?
Uniamini aje?
ya huyu mimi sijui ilikuja aje.
Uniamini aje? Unataka kusema ni uamini aje?
Yenye sikatai ni ya huyu.
Usinishike tafadhali.
Huyu
Tafadhali usinishike juu wewe nasikia
Mimi unashinda venye
umeanza
umenikasirisha.
nitakufanyia.
Na kuruka nini?
kuniruka tu. Juu ya hiyo sijui sasa huyu mama mtoto vya anataka vita katikati ya huyu.
Vita mimi na wewe, nani mwenye anataka vita? Nani mwenye anataka vita?
So nikatae mimba ya huyu mwenye niliwekea mimba mwenye najua ni
Mimi nakwambia, unaona venye unasema hivyo, hizi mimba zote mbili utalea kijana. Umesikia?
nimelea aje sasa. Na sijakupea mimba.
Nakwambia utalea. Hujanipea mimba, wewe ndio unajua hujanipea mimba, si ndio?
Sikatai ya huyu.
Hatukuwa na wewe, unataka kumaanisha hivyo hatukuwa na wewe, si ndio?
Mimi hadi yangu alei yangu achana nayo.
Huyu
Hii ya madhe lazima, unasikia? Hii lazima, mimi yangu achana nayo.
hii si
I'll care of my child.
umeniruka sasa.
Na kuruka nini?
Hey.
Kweli wewe ni mtaro?
Na vile ulikuwa unanishika shika sasa nilikuwa nimekuwekea mimba.
Unashikwa na nini wewe?
So
Aibu.
hebu fikia vizuri.
Nini?
Ama kuna mtu mwingine sasa alikupea mimba.
Sasa unataka
Sasa kushinda ukinirukia.
Ni juu
Hey.
kuruka pia hii.
Unataka kurukia
Anataka hadi kuruka.
Pia hii unataka kuruka.
mtoto wangu pia.
Ya huyu.
Hiyo amezoea
Mbona unasema
Mbona sasa naniruka hivi sasa?
kuruka ruka huyu.
na mbona unamuuliza kama ako na mtu mwingine amempea mimba?
Si unaona sasa? Madamu, unaona sasa venye anaongea.
Hii ni tabia yako, tabia yako wewe
Si ndio namuuliza?
Kumaanisha hivi ndivyo anafanya.
Mugisha. Kazi yako ni kuacha kama umechacha kuma mbegu ukiendelea na safari, si ndio? Si ndio?
Na ulikuwa umemwambia tutampeleka kwenu nyumbani.
Huyu nilikuwa nimeshamwambia.
Na wazazi wako wanajua huyu msichana?
Hiyo huyu wazazi wangu wanajua.
Mshaiongea na wazazi wake?
Alisema alimuonesha picha.
So hujaiongea naye for those 3 years.
Mimi no, I have never.
Tunaongea.
Sijawahi.
Na wewe kama mama ya nani ya Mugisha shai kuonesha mama yake?
Wakiongea na kuanga tu hapa.
So anajua wewe ndio bibi yake.
Alimwambia mimi ndiye atanioa.
Wazazi wangu niliwaambia ni kuna mtu nilipea mimba, wakasema nikawatumia picha hivi, wakasema huo msichana, huo mrembo ni mzuri kabisa. Na
Sasa ulituma katikati yao wawili ni picha nani ulituma?
nilituma ya huyu.
Lakini wazazi wanaongeanga na nani? Na mimi, si ndio?
Wazazi hapana.
We, unaruka kila kitu na kila kitu iko wazi.
Why naruka kila kitu
Sasa si mama ndo anasema wanaongea na wazazi wako.
Ukikuja hapo ukiongea na mama yako, si unampeanga simu namsalimia?
mnaongeanga? Kwani ni picha gani sasa nimetuma katikati yenu?
Kwani mama akiongea na yeye kwa simu atajua ni nani mwenye anaongea naye? Atajua ni nani?
Mwenye najua sasa ni huyu.
Ashaiongea na yeye? Hajawahi ongea na yeye.
Wajawahi.
Mamake, acha nikwambie, mamake anajua ni mimi naongeanga na yeye.
Alafu
But